Imekuwa kama ndoto kwao. Alafu namuona malaika akiniambia amefika mahali wakati mwingine anakata tamaa kuniabudu, kumwabudu Mungu, kwa sababu anasema mara ngapi nimeomba, mbona simuone Mungu akijifunua kwangu? Ninaona pepo la chuma ulete. Amekuwa mtumwa wa vitu, badala ya faidi amekuwa mtumwa wa vitu. Saidia sauti ya mic kipande kidogo. Amekuwa mtumwa wa vitu. Katika ulimwengu wa roho, kwenye boma aliyopo kuna wanafiki na kuna wachawi waliomchukia juhudi zake. Na vita anavyopitia ni vita vya watu wa karibu, na ameshughulikiwa na watu wa karibu. Na ziko nyakati anatamani kukimbia kwenye hiyo ardhi, anaona hii ardhi ina shida. Halafu sauti nasikia ikiniambia, sema kwa njia ya maiki, sijampeleka kama mwanaume wala sio kama mwanamke, nimempeleka kama mtumishi. Na shetani aliona nyota, aliona kitu kinachokuja mbeleni, watakuja kuwa watu wakubwa sana, maana anapitishwa kipindi kigumu, sio kwenye ndoa, sio kwa watoto, sio kwenye family, kila mahali. Na kila akigeuka hana mahali pa kuipa mgongo. Hata akiongea anaonekana tu kama mtu ambaye anadanganya watu, lakini ndani yake kumejaa machozi. Kimwili Mungu ananiambia anajifariji, lakini rohoni moyo unavuja damu, moyo unavuja damu, na hana ndugu wa kumwonea huruma, na hana ndugu wa kumbeba. Katika ulimwengu wa roho, mmoja anamwombea mume wake ili afanikiwe. Ninaona Mungu akiniambia, mwambie sijampeleka kama mwanamke, ingawa kuna vita alikutana navyo upande wa wakwe, sijampeleka kama mwanamke, nimempeleka kama mtumishi. Kuna vitu vya watu ameshaharibu, kuna vitu vya watu ameshaharibu, kuna vitu vya watu ameshaharibu, na vile vitu vilivyoharibika, vita ikainuka kwake, vita ikainuka kwake. Vile vita sio vita vya kawaida. Namuona mtoto kwenye familia, namuona mtoto kwenye familia, bado ni binti tu, bado ni kijana tu mdogo. Katika ulimwengu wa roho ninaona mizimu ikiniambia, haka ndiye anayezuia, haka ndiye anayetuzuia, tungeshamaliza wazazi wake. Wazazi tumeshawapiga kiuchumi wasisome, tumeshawapiga kiuchumi wasipige hatua. Ninamuona kabinti anashindana na maombi, akimsaidia kumwombea mama yake, akimwombea mama yake, akimwombea mama yake. Mama yake ana vita kwenye hiyo boma, ana vita kwenye hiyo ardhi, na hajajua ni vita vya nini, hajajua ni vita vya nini. Ninamuona mwanamke nyuma ya baba yake akishindana na ndoa ya mama yake, akisema sitaki wasome, na wakisoma wafeli. Katika ulimwengu wa roho Mungu anasema huyo mtoto sio mtoto kama mtoto, sio mtoto kama mtoto. Anachokibeba kinatisha falme, kinatisha. Namuona mwanamke mchawi akiniambia namchukia udada, namchukia udada, namchukia udada, anaomba vibaya, anaomba vibaya, anaomba vibaya. Tumemsema akati tamaa, nimeinua watu kumkatia tamaa, akati tamaa, bado anang'ang'ana na hilo jina, bado anatuharibia wote. Ninaona mtu kwenye boma, naona wachawi watatu, wanawake watatu na mwanaume mmoja wakiniambia tunamchukua dada, tunamchukua dada, ana karama za kinabii, ana karama za kinabii, anatuona kwenye ndoto, anatuona kwenye ndoto. Raba, angalia, namuona malaika aliyeshuka hapa, namuona malaika aliyeshuka hapa, anarudisha vipawa, anarudisha vipawa, anarudisha vilivyoibiwa ndani ya watu, anarudisha vilivyoibiwa ndani ya watu. Wewe pepo, wewe pepo, ana kipawa cha kinabii. Mmoja akiota ndoto ni ndoto za kweli, akiota ndoto, ndoto zake zinatimia, ndoto zake zinatimia. Haoti ndoto za ovyo, akiota kitu hata kama ni msiba unatokea, ana karama za kinabii. Ninaona wachawi watatu wakiniambia, kwani nasema tunawinda, ametuharibia vitu vyetu, ametuharibia vitu vyetu. Mama yake angeshakufa, mwingine kaka yake angeshakufa, mwingine baba yake angeshakufa. Yeye alikemea, aliota ndoto siku moja akakemea, aliharibu vitu vya watu, maana ana kipawa na ana karama. Hiyo karama sio karama ya kawaida. Ninaona wachawi wanataabika, nyosha mikono juu, naona wachawi wakitaabika. Naona wachawi wakitaabika, ninaona wachawi wakitaabika, naona mikono iliyofungwa, alafu kwenye hiyo mikono wameweka kitambaa cheusi, alafu wanaandika utadaiwa mpaka utakufa, tunakuandalia sanda, tunakuandalia sanda. Kuna watu wa saba, kuna watu saba wanapita kipindi cha madeni. Anashuka juu ya bati, anashuka juu ya bati la nyumba yake, maana wametengeneza jeneza kitandani, wametengeneza jeneza kitandani, wametengeneza jeneza kitandani. Kwenye hicho kitanda kuna shida, kwenye hiyo kitanda kuna shida, kwenye hiyo kitanda huyu roho ya mauti inasema tumetumwa. Kuna wanawake wawili, mmoja ni mweusi, mmoja ni mweupe. Mwingine anasema tutahakikisha safari hii kiherehere chake kimeisha, kiherehere chake kimeisha. Mungu ananiambia nimeona, nimeona, tegua, tegua. Namuona malaika mwenye mkuki, mwenye mkuki akiniambia hatakufa, anawaua wale wa ndio. Naona radi zinashuka, wewe pepo mchafu, wewe pepo mchafu.
Ndani ya jeneza naona vitu viwili, naona mauti Naona mauti ya kimwili kabisa, mtu kuzikwa. Alafu naona mauti ya uchumi. Yaani kwenye ile jeneza wameweka uchumi, wameweka maendeleo, wamekamata kila kitu. Alafu wameandaa mtu afe, alafu wafurahi. Weka mikono juu, elekeza ulikotoka. Sema kila mauti iliyoandaliwa, ikiwa ni kitandani, ikiwa ni chumbani, ikiwa ni chumbani. Ninaona ndege juu ya boma la mtu, ndege amevaa sura ya bunti, mwingine paka. Ninaona mwingine nyoka anayezunguka kwenye fenzi. Alafu naona watu watatu wana maono. Kuna saa akiwa nyumbani kama anaona nyoka, mwingine ni kama anaona kitu kwenye nyumba lakini hajui kitu gani. Kuna mwingine akiwa chumbani anasikia kitu kinatembea chumbani lakini hakioni hicho kitu ni nini. Ametumiwa roho ya nyoka inayofanya kazi ambayo imeenda kupeleleza. Weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu, weka mikono juu. Ninaona tu kilio, ninaona tu msiba, alafu namuona mtu anayeombea familia. Ninaona kilio, alafu naona msiba, alafu namuona mtu anayeombea familia. Ninaona mtu anayeombea familia. Kwenye hii familia kaka anapangwa aondoke, mdogo mtu anapangwa aondoke, mama anapangwa aondoke, baba anapangwa aondoke. Nisimama kwenye lango, kuna watu saba naonyeshwa na Mungu wana roho ya uchungu, wana roho ya uchungu kwa ajili ya kuwavusha wengi. Nawaona, nawaona malaika leta power, malaika leta nguvu. Naona watu saba bado nasema hao watu Mungu atawapa nguvu, watapokea upako wa Roho Mtakatifu, watapokea upako wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya kubeba ndugu zao. Angalia, moja, mbili, kuna upako unashuka. Malaika leta, malaika leta, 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 saidia hiyo. Malaika leta. Angalia mikono, angalia mikono. Waliwahi kuota wanahesabu pesa kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto. Kuna malaika amesimama hapa ananiambia nasubiri nitawakabidhi vitu vyao. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono. Ninamwona mtu, ninamwona mtu akiamka asubuhi, kuna siku anasikia tu kuimba nyimbo, anaimba tu nyimbo, hajui nyimbo zinatoka wapi na hatafuti nyimbo, anajikuta tu wimbo wote unajitokeza, halafu anajikuta anaimba mwenyewe. Naona akienda barabarani anaimba, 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 na anatamaniki kusifu sana. Ninaona ndani yake ni ibada, ndani yake anabeba sifa, ndani yake nyimbo zake zinaangusha kuta, ndani yake akiimba kuna ngome zitaanguka, ndani yake ana kipawa cha kuwaponya watu kwa njia ya sifa. Anachukia sifa hizo. We pepo la sifa, we pepo uliyekamata sifa, uliyekamata nyota ya sifa, toka, achia, achia kipawa chake, achia kipawa chake. Vipawa vimezikwa. Namuona mtu ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia na ni wa kike, kwa watoto wa kike, kwa watoto wa kike ndio mwenye uchungu wa kubeba ndugu zake, ndio mwenye uchungu wa kubeba ndugu zake. Kufanikiwa kwa ndugu zake ni yeye, kufanikiwa kwa ndugu zake ni yeye. Ninaona shetani akiniambia, pepo zikiniambia tumemkamata na tukamkamatia kwenye mateso, maana akiendelea kuombea familia kwao ndugu zake watafanikiwa, watapenya. Tumemkamata ili akumbuke shida zake, asiendelee kubeba familia. Na huyu mtu amefika mahali alikuwa na uchungu na kaka yake, alikuwa na uchungu na mdogo wake, na alikuwa anawaombea kwa mzigo. Ghafla yake akashambuliwa, ghafla yake akashambuliwa, ghafla yake akashambuliwa. Hajajua kwa nini anashambuliwa. Anashambuliwa, anashambuliwa mpaka kwenye uchumi, anashambuliwa mpaka kwenye ndoa, maana anagusa madhabahu iliyomshika kaka yake, iliyomshika kaka yake, iliyomshika kaka yake, na wanamshambulia yeye ili asiendelee kuombea familia kwao, maana kutoka kwenye familia kwao ni yeye. Angalia, weka mikono juu, usiangalie watu. Rabashaka, ninavunja hizo kuta, ninavunja hizo kuta. Namuona dada anayemwombea kaka yake, anayemwombea mdogo wake, anayemwombea wazazi wake, akiombea kwao anapata shida kiuchumi, anapata shida kwenye kazi zake, na ana uchungu na mama yake, ana uchungu na kwao. Na kuna wakati anapata hasira, anakuwa na hasira asiyojua inatoka wapi, na anajiuliza kwa nini mimi nisipige hatua, kwa nini nisifanikiwe? Mungu anasema una mzigo mzito sana, una mzigo mzito sana ya kubeba familia, ya kubeba familia. Na wewe ni tajiri, lakini wamekushughulikia wewe. Walipoona kutoka kwa familia kwenu ni wewe, wakahamisha vita kwako. Rababashaka, hiyo nyota iwararue maadui kwa jina la Yesu. Weka mikono, elekeza ulikotoka. Aya, sema neema yangu iliyokamatwa, kipawa changu kilichokamatwa. Ninaona daftari iliyoibiwa, ninaona daftari iliyoibiwa. Namuona binti ambaye atakwenda kuwa mtu mkubwa.
Atakwenda kuwa mtu mkubwa kwenye familia hiyo. Atakwenda kuwa mtu mkubwa kwenye familia hiyo. Hiyo daftari wamekaliwa wakasema tutumie nyota yake kwa wengine, tutumie nyota yake chuoni, tutumie nyota yake asiende mbali, maana atakwenda kuandika historia. Na tuma radi za moto, kila uchawi ufe, kila uchawi ufe, kila uchawi ufe. Raba ribo. Bado naona pepo likiniambia unaniondaje kwenye jeneza, unaniondoaje kwenye jeneza, hujaniondaje kwenye jeneza? Maana nimepanga siku 60, nimepanga siku 60, nimepanga siku 60 za kuondoka na mtu, na tumeshaingiza roho ya hofu, na tumeshaingiza roho ya kukata tamaa, na tumeshaingiza roho ya mauti. Unaniondoaje? Unaniondoaje? Tumeshaandaa mpaka perfume. Roho, nyosha mikono ulikotoka, sema kila perfume tunapasua, sema kila sanda tunapasua, sema kila sanda tunapasua, kila jeneza tunapasua. Omba, yamkini ni kwako au kwa mwingine, usifanye mchezo. Sema kila jeneza tunapasua, kila sanda tunapasua, kila kafara inayotolewa tunapasua. Hawatatoa kwenye familia ya kwetu, hawatamtoa mama yangu, hawatamtoa baba yangu. Kila uchumi uliokamatwa.
Ulikotoka sema kila jeneza iliyoandaliwa, mwanafamilia awekwe, mke wangu awekwe, ndugu yangu awekwe, kakaangu awekwe. Sasa ile jeneza tunapasua, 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 ndio yanawaka moto, yanawaka moto, yanawaka moto, yanawaka moto, raba ribo shaka, yanawaka moto, yanawaka moto, yanawaka moto. Napasua jeneza leo dada, napasua, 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 napasua ile jeneza, napasua.
Nini? Nini? Nisifanyeje? Nisimshike. Kwa sababu ana nyota. Kwa hiyo nyota yako umeweka wapi? Nisiue. Nyota yako umeweka wapi? Nyota yako umeweka wapi? Na kwa nini umekamata nyota yake? Kwa nini? Asifanikiwe. Kwa nini asifanikiwe? Kwa nini asifanikiwe? Atakuja kusaidia wengi. Atasaidia wazazi wake. Atabeba ndugu zake. Haya, haya. Nyota yake umeweka wapi? Umeweka nyota yake wapi? Nyota yake umeweka wapi?
Kwenye shimo.
Kwenye shimo. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Priska anakuita. Mara ya tatu, Priska anakuita. Mara ya nne, Priska anakuita. Wewe nimekosea nini? Unataka nimfungue? Kwa nini simfungue? Ya nne. Ya nne. Una muda gani tangu umemfunga? Una muda gani?
Kuanzia akiwa la tano.
Kuanzia akiwa la tano.
Akiwa la tano. Ndio. Ndio akaenda shule. Ana
Uliyemfunga ni nani? Ni mwanamke, ni mwanaume ndio uliyefunga unani?
Mimi hapa. Mimi hapa.
Ni nani? Wewe nani? Wewe mwanamke, mwanaume? Wewe mwanamke. Kwa nini umemchukia huyu dada?
Sema saba, malaika kimbiza nafsi yake, malaika kimbiza nyota yake, na hiyo daftari iwake moto, na hiyo akili iwake moto, akili mliokamata iwake moto. Mara ya sita, kanisa sema fire, kanisa sema fire, kanisa sema fire. Mara ya sita, mara ya sita, mara ya sita, mara ya sita, ndio malaika amekamata hiyo nyota, anachomoa, anachomoa kwenye hiyo kaburi, anachomoa kwenye hiyo shimo. Kimbiza, kimbiza, kimbiza. Angalia Priska, nafsi yake imeshaletwa, neema yake imeshaletwa. Nikisema saba, wewe uliyekaa ndani yake kufa. Kanisa sema saba, fire,
kufa. Nachukua nafsi yako Priska na nyota yako iliyoko imechukuliwa, malaika huyo ameshaleta, napokea naingiza kwako. Imekuwa. Amka. Usiongeze muda. Songezeni akae mbali na viti.